Mama kii, ingia umo bwana, jitupe umo, wala tataqaasi, usichelewe chelewe. Fa innaka ala alhaqi, we upo katika jambo la kweli kabisa. Faulqiyat hiya wa auladaha, akajitosa na watoto wake wote. Angalia imani hii. Qala, pakasemwa watakallama fil mahdi arba'atun wa hum sighar, wakazungumza uchangani wadogo wakiwa katika ulezi, wa hum sighar, na wao wakiwa ni wachanga. Hadha, wamezungumza uchangani wangapi jamanini? Wamezungumza wanne, wale maarufu wale, lakini uhakika wapo 10. Sawa, wapo 10. Wa kwanza Mtume Muhammad alizungumza wakati anaziwa subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala hivyo alizungumza. Alafu alipaga chafya, malaika akamwambia yarhamkallah, akamwambia yahdikumullahu yuslihu balakum. Wa pili Nabii Ibrahim alizaliwa anamdhukuru Mwenyezi Mungu. Nabii Nuhu pia alizaliwa anasema. Mama Maryam, mama yake Nabii Isa, alizungumza chini ya miaka 2, wakati Nabii Zakaria anamlea akimwambia ya Maryam anna laki hadha, hivi vyakula umepata wapi? Qalat hiya hadha min indillah inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab. Pale alikuwa mchanga, hakuwa mtu mzima. Sawa eh? Wengi wengi walizungumza, miongoni mwao huyu mama pia anasema hadha, huyu aliongea washahida Yusufa, na yule aliyomshuhudia Nabii Allah Yusuf, kisa maarufu. Wa sahibu Jurayjin, na kuna mtu mmoja anaitwa sahibu Jureiji, jina lake maalumu anaitwa Jarjisu. Anaitwa nani? Jarjisu. Huyu Jarjisu ni darweshi fulani mcha Mungu. Siku moja akaitwa na mama yake. Unajua maana ya darweshi? Ni mtu ana hamu ya dini, lakini bahati mbaya haijui. Sasa anaitwa na mama yake, anasali, akachanganikiwa, nimuitikie mama niendelee kuswali mara tatu, mpaka mama yake alimwapiza katika mambo ya uzinzi. Sasa yeye alikuwa anakuja mjini pale, anachukua vyakula, anaenda polini, ana kibanda chake cha udongo. Akifika huko anaswali, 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 kikisha anakuja, hataki mambo. Basi watu wa mji ule wakampa mtihani, huyu Jureij ni mcha Mungu kweli au anasubiri huko kichochoroni wake zetu wakienda kuchuma kuni au wabake? Ajaribiwe huyu. Akatafutwa mwanamke mbaya, muashirati, lakini mzuri kweli kweli. Akamwambia hebu nenda kamtesti huyu shekhe. Mtihani kama huo si tunauweza? Mwanamke mwenyewe mzuri, mweupe. Akaingia kamkuta darweshi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Wanawake mashetani, naye kaingia na mziki ule, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ingekuwa mimi na wewe unaanza kugeuza shingo. Hakuathirika. Mwanamke katoa nguo, anacheza la ilaha illallah, la. Kajibwaragiza huyu bwana yuko tu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Huyu mwanamke kaona hapa bila bila. Polini kamwacha. Kulikuwa na acha Mungu. Sasa akawa anarudi njiani. Njiani si akakutana na mchunga mbuzi. Ana ugwadu hatari huyo mchunga mbuzi. Anakaa porini tu, haoni hata wanawake, hata akiona mwanamke mbaya kwake mzuri. Alafu alikuwa ameshika panga. Njiani akakutana na mrembo yule. Mwenyewe kaambia, dada, usitake tukabane. Wewe nyosha maelezo hivi. Akaenda kumbaka yule mdada. Na alikuwa zile siku za hatari, akashika mimba pale pale. Watu wanasubiri mpaka usiku, mbona dada harudi? Kurudi kachoka nganya nganya, asema ah, Juraidi kashafanya mambo yake. Ah, dada vipi? Ambia nyinyi subirini tu nitakwambieni. Kashika mimba mpaka kazaa. Siku anazaa anasema yule Juraiji hana udarueshi wowote, alinibaka vizuri siku ile. Watu wakaingia mtaani huko kichakani na bakora, walimtia bakora huyo, vunja kile, twende huku jamani, kuna nini? Kufika mpaka mjini, mzinzi wewe, unaona umemtia huyu binti mimba, unavizia wake zetu huko.
Asema jamani, basi ngoja ni swali raka mbili. Swali lakini una lolote wewe. Akasali raka mbili, akakipiga kile kitoto kwa kitomvu. We mtoto shenzi we, sema babako nani? Mcha Mungu. Kile kitoto, wewe mzee acha kunzingua wewe, sio dingi bwana. Huyu hapa mchunga mbuzi ndo babangu. Huyu hapa. Kikazungumza hichi kitoto. Watu wakatetemeka, wakamtaka radhi, wakamwambia sasa sisi kile kibanda tunaenda kukujengea cha dhahabu. Ambia nataka kile kile cha udongo, kile kile. Hii safari hii Mtume aliyaona yote haya. Wanne aliozungumza uchangani ni Saida Maryam, Nabii Isa. Wanasema Mama Maryam wakati yupo kisimani, farsalna ilaina ruhana au ilaiha ruhana, tulimpelekea roho wetu. Sheikh Nasr, zamani kuna mtu mmoja anaitwa Takia. Maana ya Takia mcha Mungu. Alipewa jina hilo na wazazi wake, lakini Allahu Akbar, alikuwa anabaka wanawake huyo bwana huyo. Yaani kila mwanamke anayekutana naye lazima. Angalia vituko vya Sayyidina Jibril, akavaa mwili wa Takia akamtokea Saida Maryam. Nabii Maryam akajua ehe, yule mbabe huyu. Ndio pale asema a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, kama wewe ndio takia najikinga kwa Mwenyezi Mungu. Na yule akamwambia mimi bwana sio takia, ni mja wa Mwenyezi Mungu, nishike tu hizi nguo zako. Alivyoshika, unajua Sayyidina Jibril yeye ni roho, tatanazalul malaika waruhu farsalna ilaiha ruhana, yeye Jibril ni roho. Ina maana hata akishika hii maiki unaongea nayo tena ishapata uhai. Ndio maana yule Musa Samiriyu alivyochonga kile kindama kule kwa Nabii Allahi Musa, aliona yule mchanga uliokanyagwa na Jibril, akaona huu umepata roho. Alivyotia mdomoni ule mchanga, kile kindama kikapata uhai. Sasa basi Nabii Isa ikashika mimba yake akazungumza uchangani, kwa sababu mama yake alishikwa na roho, na Nabii Isa naye aliongea udogoni. Kwa hiyo sehemu ile inaonukia mawalii wakipita pale wanaiona ile sehemu. Kwa hiyo Mtume aliuliza harufu ya kitu gani, sababu yake ni na ile familia wakati inateswa ni pale Nabii Musa, ni ile miaka 10 yuko ughaibuni, yuko wanted. Kile kipindi amekimbia Nabii Musa, ndio hichi kisanga cha huyu mama na watoto wake kuuawa. Kwa hiyo ni wale wale familia ya Firauni. Thumma ata ala qaumin, kisha akakuta watu turdakhu ruusahum, vichwa vyao vinavunjwa vinapondwa pondwa. Kullama rudhikhat adat kama kanat, kila vikipondwa vinarudi upya. Wala yafturu anhum min dhalika shay, na halikomi ile jambo. Faqala ya Jibril, hapa pasikilizeni jamani, vichwa kupondwa vinauma. Hawa watu gani? Asema haulai, watu gani? Asema haulai alladhina tatathaqalu ruusahum ani salawati almaktuba, ni watu ambao wazito sana kuswali hizi sala za faradhi. Sembuse leo unaweza ukakuta hujaswali swala zote, swala ya asubuhi umeiacha. Yaani kuacha swala ni jambo la hatari kuliko mnavyofikiria, ni jambo la hatari sana. Msiache swala jamanini, shikeni vizuri swala. Thumma ata ala qaumin ala aqbalihim rika'un wala adbarihim rika'un, akakuta watu wana viraka hasa mbele na nyuma. Yasrahuna kama tasrahu al-ibli, wale watu wakawa wanalia na kuswagwa au kama ng'ombe na ngamia na mbuzi. Wayakuluna dharia, wanakula miba, wazakum, na matunda machungu ya zakum, waratha jahannam, na uchafu wa moto wa jahannam, wa hijarataha, na mawe yake. Faqala man haulai ya Jibril, asema Jibril, watu gani hawa? Asema haulai alladhina la yuadduna sadaqati amwalihim, ni watu hao hawatoi sadaka za mali zao. Wama dhalamahumullahu shay'a, na Mungu hajawadhulumu chochote, amewapa, lakini si watoaji wa sadaka wala zaka, wabaili kama nini. Adhabu yao kali sana hawa, takula miba, mawe. Thumma ata ala qaumin, kisha akawaona watu baina aidihim lahmun nadhijun, mbele yao kuna nyama imewiva.
Sawa, fi qudur, ipo katika sufuria. Walahmu akharu niun khabitha, wameona nyama imeiva nzuri kwenye sufuria na nyama nyingine mbichi mbaya. Fajalu yakuluna min ni'il khabith, lakini eti wanakula nyama mbichi. Wayadauna nadhija tayyiba, wanaacha ile nyama nzuri iliyoiva. Asema man hadha ya Jibril, hawa ni watu gani? Asema hadha arrajul min ummatika, huyu ni mtu katika umati wako, na tuko wengi. Takunu indahu almar'atu alhalal at-tayyiba, ana mkewe mrembo mzuri. Fayati imra'ata khabitha, anamwendea mwanamke hata fanani sura na mkewe mbaya. Fayabitu indaha hata tusbiha, hata yusbiha, tena anaenda kukesha mpaka kuna kucha. Na mwanamke naye anamwacha mume wake mtafutaji mstaarabu, anaenda kwa sharobalo, anaenda kwa muuni, kwa muuza madawa. Na watu wengi ambao wamesaliti ndoa, yaani ukiangalia yule alochiti naye na mkewe hawafanani. Unamwendea mwanamke mbaya, unaenda kununua ukimwi wa 200,000, ukimwi wa 50,000, unaenda kutafuta gonoria kwa mwanamke mbaya, nyeti zake zinatoa harufu hatari, hakuheshimu, mkeo anakuheshimu. Haya ndio matunda ya zunatu, wazinifu. Haimaanishi hata kama utazini na mzuri, na kwanza mzuri hawezi zini, kila anayezini ni mbaya, utaingia makosani tu. Kisha Mtume akapita sehemu, thumma ata ala khashabatin ala tariq, akaona kisiki njiani, la yamuru biha thawbun wala shay'un illa kharaqatuhu, chochote kinachopita lazima kichano, iwe nguo iwe nini. Akauliza hii nini? Asema hadha mathalu aqwamin ummatika yaq'uduna ala tariqi fayaqta'unahu watala wala taq'udu bikulli siratin tu'iduna tasudduna an sabilillah. Hawa ni wezi tu, vibaka katika umati wako, wanakaa njiani kuzuia zuia njia za kheri, mara mtu kapigwa roba na nini. Vibaka pia amewaona na akasoma aya hii, msikae njiani kufanya uadui na kadha na kadha na kadha. Waraa rajulan yasbahu fi nahri min damin, na akafika sehemu akamwona mtu anaogelea katika mto wa damu, yalqamu alhijara, akipigwa mawe. Faqala ma hadha, asema haya hii nini tena Jibril? Asema hadha mathlu akili riba, huyu ni mla riba huyu, mfano wake. Thumma ata ala rajulin, kisha akaenda akamwona mtu qad jamaa huzmata hatabin, amefungasha zigo la kuni, la yastatiu hamlaha, kubeba hawezi, wa huwa yazidu alaiha, na anazidi kuongeza. Faqala ma hadha ya Jibril, asema na huu ni mfano gani? Qala hadha arrajulu min ummatika, ni mfano wa mtu na tunaye mtu huyu, takunu indahu amanatu nnasi, ana madeni ya watu, la yaqdiru ala daiha, hawezi kulipa hata deni moja, wa yuridu an yatahammala alaiha, na kila siku anazidi kukopa. Yani wewe unadaiwa kulipa uwezi na unalipa kwa madeni. Hili si jambo la sawa, hili si jambo la sawa. Adhana sio? Haya, ngoja tumalize sehemu hii tupate adhana. Wa ala qaumin tuqradu alsinatahum wa shafahuhum bimaqarid min hadid kullama quridat adat kama kanat la yafturu anhum faqala man haula. Akaenda akaona watu wanakatwa ndimi zao na midomo yao kwa mikasi ya moto, na kila wakikatwa inarudi upya wakatwe tena, na hilo jambo linaendelea halikomi. Akiuliza ni watu gani hawa, akaambia khutabaul fitnati, makhatibu wa fitna, kuzungumza tu mambo ya munkari munkari, ugombanishi tu. Lakini khutabau ummatika, ni wazungumzaji katika umati wako, yakuluna ma la yafaluna, wanasema mambo hata hawayafanyi. Usizini, yeye ana kimada, siwe wezi, mla hela za msikiti. Hatari sana. Na leo ndio iko hivyo, yaani mtu akikutolea macho utafikiri hayo mambo hayafanyi tena, yule anayefanya ndo anakemea kweli kweli, macho kayatoa, zinaa imezidi, lakini yeye hajaacha zinaa. Tuwe wa kweli, kuna mikasi ya moto. Na akaenda akaliona shimo dogo, yakhruj minhu thawrun adhim, anatoka ng'ombe mkubwa kabisa.
Wajaala thauru yuridu an yarjia min haythu kharaja, akawa yule ng'ombe anataka kurudi ile sehemu ambayo alitoka, fala yastatia, lakini hawezi. Faqala man hadha ya Jibril, Mtume akataka kusoma nani huyu tena Jibril? Qala, akasema hadha arrajulu min ummatik, huu ni mfano wa mtu katika umati wako. Yatakallamu bilkalimati alazima, anazungumza neno kubwa baya, neno lilopasua moyo wa mtu, neno lililovunja ndoa ya mtu, neno moja likamnyima mtu usingizi, neno moja likaleta vurugu msikitini, neno moja tu. Thumma yandamu alaiha, kisha akajutia juu ya neno lile. Hata talaka ni neno, nimekuacha. Hasira zilimponza, neno moja akajutia. Fala yastatia an yaruddaha, akatamani alirudishe mdomoni neno lile, akashindwa. Tujichungeni na maneno, maneno hayafai. Unaweza ukachafua hali ya hewa kwa mdomo wako, usiseme seme. Saina Ali anatupa hekima, anasema afadhali uulizwe kwa nini umeona hujasema kuliko ukashutumiwa kwa nini umesema. Yanakuhusu maneno. Ulimi hauna mfupa, lakini unavunja moyo, unavunja ndoa imara. Wengi wamekufa kwa shaba, lakini walokufa kwa ndimi ni wengi zaidi. Maneno. Wa baina huwa yasiru idh daa da'in an yaminihi ya Muhammad undhurni yasaluka falam yujibha. Kisha Mtume wakati anakwenda kuliani kwake akaona mtu anamuita, anamwambia Muhammad, niangalie nikuulize, na Mtume hajamjibu. Faqala ma hadha ya Jibril, akasema Jibril, huyu ni nani? Qala hadha da'iyu lyahud, asema huu ni mwito wa Kiyahudi. Amma innaka law ajabtahu tawahadat ummatuka, wallahi ungemjibu umati wako wangekuwa Mayahudi. Sallu ala nabii. Angalieni umakini wa Mtume, hiyo zawadi ndogo ya kumsalia. Hapa hajamjibu. Angalia Myahudi ilivyokuwa wengi na uwa Palestina. Je, angejibu? Hapa hajajibu. Mtume makini sana. Wa bainahuma huwa yasiru idh daa da'in an shimalihi ya Muhammad undhurni as'aluka falam yujibhu. Mara kushotoni wakati anakwenda akaitwa tena, Muhammad, niangalie nikuulize basi. Hajajibu. Faqala ma hadha ya Jibril, akauliza Jibril, na huu nani tena mwito huu? Qala hadha da'i nasara, huu ni mwito wa manasara. Amma innaka law ajabtahu latanassarat ummatuka, ungemjibu umati wako angekuwa manasara. Angalia Wakristo walivyokuwa wengi, na hapa Mtume hajajibu. Angejibu ingekuwa yote haya ni makanisa. Wa baina huwa yasiru idh huwa bimra'atin hasiratin an dhira'aiha, wakati wanakwenda usiku ule, mara akamuona mwanamke mapaja wazi kabisa. Aliona vituko, mipaja ile wazi, haina stara. Wa alaiha min kulli zinatin khalaqaha Allahu ta'ala, na ana kila pambo ambalo Allah amemuumba nalo. Matiti yake kamili hajalala, shepu yake imesimama, nguo zake za ukweli sawa. Faqalat, akasema mwanamke yule, ya Muhammad undhurni, Muhammad niangalie, asaluka, nkuulize kitu. Falam yaltafit ilaiha, Mtume alivyokuwa makini hata kugeuza sura yake hajageuza. Faqala man hadhihi ya Jibril, Jibril na huyu naye nani? Qala tilka dunya, asema bwana huyo sio mtu, hiyo ndio dunia sasa. Amma innaka law ajabtaha, Hakika wewe ungemuitikia yule mwanamke, lakhtarat ummatuka dunya ala al-akhirah, umati wako wote ungechagua dunia kuliko akhira. Hapa Mtume hakumjibu yule mwanamke. Dunia inapiganiwa mpaka msikitini. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kuna watu wanauana kwa ajili ya dunia, na kuna watu wanaona hapa wamefika, hawana hata haja ya akhira, wanatoa watoto maalbino, wanakata viungo kwa ajili ya dunia tu. Hebu niambieni, Mtume angejibu ingekuwaje ndugu zangu? Basi wa bainahuma huwa yasir, wakati wanaenda usiku ule, idh huwa bishaykhin yad'uhu muntahiyan ani tariq, mara akawa anaitwa na mzee. Yule mzee amejitenga pembeni mwa barabara. Yaqulu ya Muhammad, yule mzee akawa anasema e Muhammad, halumma ya Muhammad, njoo Muhammad. Faqala Jibril bal sir ya Muhammad, Muhammad nenda. Hapa mmejifunza kitu eh? Huku kwengine kote kaitwa kuliani, Jibril kimya mpaka mtume aulize huyu nani. Kaitwa kushotoni, Jibril kimya mpaka mtume aulize huyu nani. Kaitwa na mwanamke mapaja wazi, Jibril kimya mpaka aulize huyu nani. Lakini safari hii kamuona mzee amejitenga pembezoni mwa barabara, akawa anamwambia halumu ya Muhammad, njoo hapa. Jibril kasema, hajanyamaza, asema bal siri ya Muhammad, Muhammad nenda, nenda hapo, nenda, usije ukasubiri hata kidogo. Inaonekana huu mwito huu ni hatari zaidi. Mtume akauliza man hadha ya Jibril, kwani huyu nani? Qala hadha aduwullahi Ibilisu, asema huyu bwana ndo adui wa Mungu sasa, Ibilisi, ambaye anashinda Mayahudi, anashinda Manasara, anashinda ile dunia yenyewe. Huyu ndo Ibilisi. Arada an tamila ilaihi, hilo tu, arada an tamila ilaihi, alikuwa anataka umgeukie tu, yani ungemgeukia dunia nzima kashachukua yake. Hapa mtume hakumgeukia, lakini angalia Ibilisi alipopata watu. Yaani watu wa Ibilisi ni wengi kuliko watu wa Mungu. Angalia hapa tumeitana kwa ajili ya kisa Isra na Miraji, watu wangapi? Lakini ipigwe show hapo ya msanii, niambieni wenyewe. Niambiwe tu hapo nje kuna mazingaumbe, angalie nyomi itakavyojaa hapo nje. Kuna vigoma vya ajabu, nyomi. Ibilisi kapata watu. Na hapo mtume hajageuka. Angegeuka ingekuwa hatari. Wasara faidha huwa biajuzin, wakawa wanaenda mara wakamuona mwanamke mzee ala janibi tariki, pembezoni mwa njia. Faqalat ya Muhammad undhurni yasaluka, akamwambia Muhammad niangalie nikuulize. Falam yaltafit ilaiha, mtume hakumgeukia. Faqala man hadhihi, na huyu nani tena? Qala innahu lam yabqa min umri dunya illa ma baqiya min umri hadhihi alajuza, akaambia bwana, dunia usiione, haijabakia chochote katika umri wa dunia ila ishakuwa kizee mfano wa huyu bibi. Kwa hiyo dunia hapa jamani, tunamaliza maliza makombo, ishaisha dunia. Leo kesho inakwishilia mbali, inavunjwa vunjwa, thamani ishaisha. Yaani kama ni gari sasa hivi ni kimeo, tumepanda kwenye kimeo, hamna air condition nzuri tena. Wasara wakaondoka, hata ata madinata baitil muqaddas, mpaka wakauendea mji wa mbali wa Baitul Muqaddas. Wadakhala min babi hal yamani, wakaingia kwenye mlango ulioelekea Yemen. Pale Baitul Muqaddas kuna mlango upande wa Yemen. Thumma nazala anil buraq, pale akashuka katika yule mnyama wake buraq. Warabatahu bibabil masjidi, wakamfunga katika mlango wa msikiti. Bilhalqati allati kanat tarbatuhu biha al-anbiya alayhim salatu wasalam, walimfunga kwenye parking ambayo mitume wote kila wakifika pale wanamfunga. Pana parking pale ya mnyama huyu, mpaka leo ukienda pale Palestina unaiona ile parking. Mitume alayhi salatu wasalam walikuwa wakifunga pale. Wafi riwaya, kuna riwaya nyingine inasema inna Jibrila, hakika Jibril ata sakhra, alilichukua jiwe, alilifuata jiwe, fadha isba'ahu fiha, akaweka kidole chake kwenye lile jiwe, fakharraqaha, akalitoboa. Kwa hiyo pia mkienda leo pale kuna jiwe pale Palestina limetobolewa, wenzetu wa Palestina wameweka kipete kile kama kishilingi, Kile ni kidole cha Sayyidina Jibril. Sallu ala nabii. Washadda biha alburaq, wakamfunga buraq. Wadakhala almasjida min babi tamili fihi shamsu walqamar, wakaingia msikitini katika mlango ambao unamili au unapiga mwanga wa jua na mwezi. Thumma salla wa Jibril kullu wahidin rak'atayn, akasali yeye na Jibril kila mmoja rakaa mbili. Falam yalbath illa yasira, hawajakaa ila kidogo tu. Walipokaa kidogo tu, hatta ijtamaa nasun kathir, mara msikiti ukawa nyomi, ukawa kumejaa watu wengi. Faarafa an-nabiyyu an-nabiyyin, kwa ule utambuzi wa mtume tu akashtuka, akajua hawa watakuwa mitume, si watu wa kawaida, maana wametokea ghafla ghafla tu, wanazuka tu. Min baini qaimin, kuna wengine wanasali wamesimama, waraki'in, wengine wanarukuu, wasajidin, na wengine wanasujudu. Thumma adhana muadhinun, kisha muadhini akaadhini pale. Wa uqimati salatu, pakakimiwa sala. Faqamu sufufan, wote wakakaa safu. Yantadhiruna man ya ummuhum, wakiwa wanasubiri nani atakuwa imamu pale. Fa akhadha Jibril biyadihi sallallahu alayhi wasallam, Jibril akamshika mtume kwa mkono wake, faqaddamahu, akamtanguliza, ambia pita uwasalishe. Fasalla bihim rak'atain, kisha mtume akawasalisha rakaa mbili. Wa ankabi, kutoka kwa Kaabi anasema faadhina Jibrilu almalaika, Jibril ndo aliadhinia malaika. Wa nazalat minas samai, wakateremka kutoka mbinguni. Wa hashara Allahu lahu jamia almursalina wal anbiya, na Mungu akawafufua mitume wote mursal na anbiya. Fasalla an-nabiy sallallahu alayhi wasallama bil malaika, mtume akawasalisha malaika wal mursalina, pamoja na mitume wote. Angalia habari. Na kwa nini walikusanyika pale? Kwa sababu mzee alikuwa na safari, Mtume Muhammad. Kwa hiyo walienda haraka sana kumpokea mzee. Swallu ala nabii. Walienda kumpokea mzee na kumwaga. Kwa hiyo waliambiwa haraka, jiandaeni, mzee anakuja. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, falamma nsarafa qala Jibril ya Muhammad, walipomaliza sala Jibril akasema, e Muhammad, atadri man salla khalfaka, umejua waloswali nyuma yako? Qala la, sema sijui. Qala kullu nabiyyin ba'athahu Allahu ta'ala, asema ni kila nabii ambao Allah alimtuma, kila nabii, Nuhu, Ibrahim ndo wako hapa. Thumma athna kullu nabiyyin min al-anbiya'i ala rabbih bithana'in jamili, kila nabii akaanzisha makeke ya kumsifu Mola wake na yale yaliyopewa na Mola wake kwa sifa nzuri. Yani kila mmoja anajitapa, mimi ndo Musa bwana, nna miujiza 9, bakora, chura, kunguni, maji kugeuka damu, bahari kupasuka, we acha Mungu alionipa hatari. Wazee, anakuja Nuhu, aacha mtoto, mimi si ndo Adamu wa pili, nimemzaa Sam, kazaa Waarabu wote, nimemzaa Ham, watu weusi wote, nimemzaa Yafith, wazungu wote, mimi ndo Adamu namba 2. Kaja Zakaria, kaja Isa, kila mmoja kamwaga mbwembwe zake, kila mmoja. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wetu zamu yake, kullukum athna ala rabbihi, kila mmoja amemsifu Mola wake. Wa ana muthnin ala rabbi, na mimi niachieni niteme ya kwangu niseme sasa, wacha na mimi nimsifu Mola wangu. Thumma sharaa yaqul, kisha mtume akaanza kwa kusema. Alisemaje Mtume Muhammad? Ahmadu lillahi alladhi arsalani rahmatan lilalamin. Allah, ninamhimidi, ninamsifu Mola ambaye arsalani, amenituma mimi rahmatan lilalamina. Hicho kirungu hicho, nimetumwa rehema kwa dunia nzima. Na ili mtume alikuwa anarudia sana, innama bu'ithtu rahma wa lam ub'athu la'ana.
Ana rahmatun muhudatun, mimi jamani nimetumilizwa ni rehma. Yaani mtume peke yake ndo rehma kwa dunia. Mpaka yeye mwenyewe alikuwa hapendi kukasirika na kulaani, kwa sababu katika mitume riwaya inasema mitume si 124,000 tu, kuna riwaya inasema mitume wako 200,000. Sasa katika mitume 200,000 wote mimi Allah kaniamini niwe ni rehma. Kwa hiyo alikuwa haombiombi dua mbaya hata kwa wabaya wake, kwa sababu yeye amejiamini ni rehma. Na nikwambieni sasa, hii dunia mnayoiona, japo sasa hivi imezeeka, haijawahi kuwa na utulivu hata kwa bahati mbaya. Yaani hii dunia ni tamu sasa hivi baada ya kuja Mtume Muhammad. Haikuwa na rehma. Ilikuwa mtu shekhe kajificha ndani anazini, mnatiwa bakora nyote. Yaani mtu tu akifanya dhambi kazi mnayo. Mpaka Nabii Musa akawaka kaja kwa Mwenyezi Mungu, ambia Mwenyezi Mungu, wewe ni mwadilifu, inakuwaje mshenzi mmoja anafanya ujinga wake, wote tunanyua mvua bwana, wote tunalala njaa, mambo gani haya? Mungu ambia unabwata eh? Kampiga usingizi. Alafu akamsakazia siafu. Si unajua siafu wale. Kaja siafu mmoja mkubwa akamng'ata vizuri, mpaka usingizi umeruka. Ai bwana. Kuamka hivi mpaka damu siafu kamng'ata. Alafu kaangalia kuna siafu wengine wamemzunguka. Unajua aliposema leta mafuta tatu achome hawa, tia moto wote. Mungu anambia mbona unaruka bwana, umelala? Ambia siafu kaning'ata. Ambia siafu wangapi? Mmoja. Umeua wangapi? Wote. Ambia eh. Sasa kwa nini usimuue mmoja tu aliyokung'ata? Ambia hata hawa nikiwaacha washenzi hawa watafanya mambo hawa. Mwenyezi Mungu akamwambia basi na mimi akifanya ukorofi mmoja na kung'uta wote nao watafanya mambo hawa. Lakini alipokuja Mtume Muhammad, alipokuja yeye tu, yani mtu anafungua baa pale na wewe neema zinakuja, hakuna kupatapata tabu kabisa. Mtume ni rehma. Angalia ile kalamu cha mwanzo kuumbwa duniani ni kalamu. Faqala lahu uktub, Mungu akaiambia hebu andika wewe kalamu. Basi ilivyoambiwa iandike, kama imechanganikiwa kalamu ikaanza kurukaruka, nimeambiwa niandike, nimeambiwa niandike. Miaka 50,000 inarukaruka kalamu, 50,000 ama. Baada ya mwaka 50,000 najiuliza sasa naandika nini kwanza, mbona narukaruka tu? Mungu akaiambia andika, qaumu Nuh, watu wa Nuhu wote, man amila salihan, atakayefanya mazuri fil janna, peponi, wa man amila suan, atakayefanya mabaya finnari, motoni. Andika. Anayefuatia nani? Anayefuatia Hud, kisha Saleh, kisha Ibrahim, kisha Luti. Kila mmoja andika. Sasa ikajiongeza kalamu, ikawa inaandika tu mpaka ikafika kwa Mtume Muhammad. Ikasema ummati Muhammadin man amila salihan, watu wa Muhammad wanaofanya mazuri wote peponi, wa man amila suan, watakaofanya mabaya finnari. We, ilivyosema hivyo Mwenyezi Mungu akaipokea akaiambia, taadabu ya kalam, kuwa na adabu wewe, kuwa na heshima wewe. Ile kuiambia tu ikakatika kalamu, ikamwaga wino, ikawa inatetemeka. Unaandika andika. Ummati Muhammad hauandikwi hivyo. Huyu ni rehma. Man amila salihan fil janna, anayefanya kheri peponi, andika. Wal mudhniba, na anayefanya makosa arabbu ghafur, andika, Mungu anasamehe. Usiandika andika ovyo tu. Lakini watu wenyewe tuko taabani. Sallu ala nabii. Na haya maneno yameandikwa huko katika lauhi mahfudh. Ummati Muhammad haujaandikwa kama nyumbati nyingine. Kwa hiyo mtume pale asema ahmadullah, ahmadu lillahi alladhi arsalani rahmatan lil alamin wa kafatan linnas, na mimi nimetumwa kwa watu wote. Na wakati kuna mitume ametumwa kwa familia yake tu, hawajapewa utawala mkubwa, mwingine kwa kijiji chake tu. Mimi nimetumwa dunia nzima, hata nikimkuta nabii ndani yake anifuate mimi. Hiyo pawa kubwa sana ya utawala hiyo, eneo kubwa sana amepewa. Bashiran wa nadhira, na mimi peke yangu, na ni peke yake na taarifa za pepo na moto. Au Mayahudi hata hawajui hayo habari hizo, hawajui details za pepo zote tunazo sisi, tunajua sisi. Watu wa Nabii Musa ukiwauliza hata hawajui kuna Firdaus, hawajui, ni sisi. Habari kubwa.
Wanzala alayya alqur'ana fihi tibyanun likulli shay, na nimeteremshiwa kitabu cha Qur'ani ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, hukumu za kale za vitabu vyenu vyote viko humu. Wajala ummati khaira umma, na mimi sio bora peke yangu, mpaka ummati wangu ni bora kama mitume unavyowaona. Ukhrijat linnas, umetolewa kwa faida ya watu mbalimbali. Wajala ummati wasata, na umati wangu umefanywa kati na kati. Ina maana sisi ni watu wa kati na kati, tuna details za nyumati zilizopita, kwa hiyo tutatolea ushahidi siku ya Kiyama. Maana watu wakikataa kuhukumiwa, sisi tutasema hawa watu wa Nuhu waongo walimpinga. Hizo habari tunazo hatuna? Wallahi nikikwambieni habari za Nabii Saleh na Nabii Hud, watu wa Nabii Isa na Nabii Musa hawazijui, mitume wao hawajasimulia, lakini si mtume katusimulia. Kwa hiyo sisi tunatisha, tuna elimu hatari. Swalo ala nabii. Wajala ummati humul awwaluna wal akhiruna, na umati wangu wamekuwa ndo wa mwanzo kuumbwa na wamekuwa wa mwisho kuletwa. Washaraha li sadri, nimekunjuliwa mimi kifua changu. Wadha anni wizri, na nimeondoshewa mimi mzigo ambao nilikuwa nimeubeba. Unajua mzigo gani? Alam nashraha laka sadraka wa wadana anka wizraka, mzigo wa mawazo. Alikuwa akiwaza hao watu wa Maka hao wataongoka kweli hao, mbona wanyama? Baadaye wakawa watu wastaarabu. Ule mzigo Mungu kaniondolea. Alladhi anqadha dhahraka, ulikaribia kuvunja mgongo wake. Warafa li dhikri, na Mungu kanipa status, jina langu linaungwa na la kwake. Waja'alani fatihan khatima, na kanifanya mimi mfunguzi na mimi ndo mfungaji. Faqala Ibrahim sallallahu alayhi wasallam, akasema Nabii Ibrahim, bihadha fadhukum Muhammadun, jamani, kwa haya tu alotushinda mtukufu wetu mbora wenu ni Muhammad. Wa akhadha an-nabii sallallahu alayhi wasallam min al-atash, kwa kuongea maneno yale tu mtume akashikwa na kiu, ashadda ma akhadhahu, kwa kweli hajai kushikwa na kiu kama hicho. Fajaahu Jibril, akaja Jibril alayhi salam bi ina'in min khamrin wa ina'in min labanin wa ikhtara al-labana, akaja na chombo cha pombe na maziwa, lakini mtume akachagua maziwa. Faqala lahu Jibril ikhtarta alfitra, Jibril akamwambia umechagua jambo la afya, maziwa hujenga mwili, lakini huu ndo Uislamu. Walau sharibta alkhamra laghawat ummatuka, ungechagua pombe umati wako ungepotoka. Walam yattabi'ka minhum illa alqalil, wasingekufuata ila wachache tu. Wa fi riwaya anna lania kanat thalatha, vile vyombo vilikuwa vitatu. Riwaya nyingine inasema wa thalithu fihi maun, cha tatu kilikuwa ni maji. Wa inna Jibrila qala, Jibril akamwambia lau sharibta alma, ungekunywa maji la ghariqati ummatuka, umati wako ungeteketea na mafuriko. Angalia leo mtume hajanywa maji, lakini angalia mafuriko yanayokuja. Wa fi riwaya anna ahada lania, riwaya nyingine inasema vile vyombo vitatu kimoja hapo ilikuwa ndani yake kina asali badala ya maji. Wa annahu raa an yasari sakhara, wakati yuko pale kuliani kwake akaona jangwa, kushotoni kwake akaona jangwa, alhura alini, lina wanawake wa peponi pale pale Palestine. Akaona wanawake warembo. Mnamjua mwanamke wa peponi hurul aini, jicho lake kama kikombe, akimzungumzisha maiti atafufuka, kalio lake 1 futi 40, anabadilika kwa siku rangi mara 1000. Akaona vifaa kama hivi, fasallama alaihinna, akawapa salamu. Mtume naye hajanyamaza. Wale ndio warembo wa kuwapa salamu, sio wa kawaida. Saalaikum, saalaikum. Aliwapa hawa assalamu alaikum kina dada. Faradadna alaihi salam, hawana mapozi nao wakamuitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume hajatosheka, wasaalahun, akawauliza bwana, akawaongelesha. Jibril anaangalia tu, asema faajabnahu bima taqarru bihi alainu, wakamjibu kile kitu kinatuliza roho, yani jibu zuri walomjibu kimakeke. Hapa wanachuoni wametupunja, hakuna hata mwanachuoni mmoja alotuambia waliuliza nini. Sasa mimi najiambiaga sijui aliwaambia nyinyi ni wake za nani, labda akamwambia sisi wako. Mtume akafurahi kweli kweli. Lakini hapa Haikubainishwa. Thumma utiya bil mi'raj, kisha ikaletwa ngazi alladhi ta'ruju alayhi arwahu bani adam, ambao ngazi hii ndo roho zetu sisi binadamu zinapandia hapo. Falam tara alkhalaiqu ahsanu minhu, Mtume hajawahi kuona kitu kizuri kama hicho. Lahu marqatun min fidda, ina ngazi vile vipande vya ngazi vya fedha. Wa marqatun min dhahabin, na vipandio vingine vya dhahabu. Wa huwa min jannati firdaus, na hii imetoka pepo ya Firdausi. Munadhadun billu'lu'i, imetonezewa lulu, imetonezewa zile lulu. An yaminihi malaika, kuliani mwake ngazi hiyo ina malaika. Wa an yasarihi almalaika, na kushotoni mwake mna malaika. Mungu atujalie tupande kwa ngazi hiyo. Kupanda pale ni ufalme, roho nzuri pale. Fasaida wa huwa wa Jibril, akapanda kwa ngazi ile yeye na Jibril. Hata intahaya ila babin min abwabi samai dunia, mpaka wakafika kwenye mlango miongoni mwa milango ya mbingu ya dunia. Yuqalu lahu babul hafdhati, ule mlango unaitwa Hafdha. Huu mlango jamani uko Palestina, eh? Na pale ndo watu wote wakifa roho zao zinapitia pale. Hata mzee wetu Abubakari Allah amrehemu aliko sikafia huku Kibalani, roho yake imeenda mpaka kule ndo ikapasua. Hata ufie Mwanalumango huko roho inaenda kupitia pale. Pale ndo mlango wa mbinguni, na ndo maana pia mtume katoka hapa kaenda mpaka kule. Kule ndo mlango huko. Sasa ule mlango unaitwa Babul Hafdhati, lakini una ulinzi mabwana, wa alaihi malakun, sawa, yuqalu lahu Ismail. Kuna jenerali, kuna brigedia, kuna mwanajeshi mkubwa, kuna malaika pale anaitwa Ismail, wa huwa sahibu samai dunia. Ye utawala wake ndio pale katika mbingu ya dunia, pale ndo anapotawala. Yaskunul hawaa, huyu malaika anaishi hewani. Lam yas'ad ila samai qattun, tokea dunia na mbingu zimeumbwa hajai kwenda juu. Pale ndo utawala wake, pako makini sana. Walam yahbitu ila al-ardi qattun, pia hajawaipo kushuka duniani hata Ismail huyu illa yauma mata an-nabii sallallahu alaihi wasallam, siku tu alokufa Mtume Muhammad alikuja, na pale akiondoka pataharibika. Wa baina yadaihi sabuna alfa malakin, hapo alipo mbele yake kuna ulinzi wa malaika 70,000. Ma kulli malakin jundum min almalaika 70,000 malakin, na wale askari 70,000 kila mmoja ana jeshi la malaika 70,000. Pale pana ulinzi wa hatari sana pale, ulinzi wa pale au ukienda unakufa. Kuna mwanamke mmoja alijichanganya ile kesi ya Haruta wa Maruta, akaomba dua ya malaika wale, akaenda kule juu, alikamatwa kageuzwa nyota ya Zuhura, hajashuka mpaka leo. Si mchezo pale. Majini wenyewe anasema wa anna lamasna samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shub. Sisi tuko naenda mpaka mbinguni tukakuta nyomi ya harasa, malaika wanalinda na kila mmoja ana kimondo. Wa kunna naqudu minha maqaida lisam, tulikuwa sisi tunakaa kule kusikiza sikiliza. Faman yasamilana, atakaenda kusikiza kule aende aone. Yajidlahu shihaban rasana, pigwa kimondo mpaka anakufa. Hakukaliki kule, hakukaliki kule. Pana ulinzi mkubwa sana. Qala Jibril, asema fastaftaha Jibril, walipofika pale akagonga Saina Jibril baba sama, ule mlango akagonga. Qila man hadha, pakaulizwa nani anayegonga? Qala Jibril, asema ni Jibril. Wakashangaa Jibril tena, maana huyu Jibril ana tabia bwana, huwa akipitaga pale hagongi anapita mbio, amenuna zake anapandisha mbio. Leo kulikoni? Kagonga. Qila wa man ma'aka, asema leo kulikoni, uko na nani mpaka leo umegonga? Watu unapitaga tu hapa kimya kimya, sheikh. Leo kulikoni, uko na nani? Qala Muhammad. Leo niko na mheshimiwa anakuja kinidhamu leo. Niko na mheshimiwa. Qil, pakasema waqad ursila ilayhi, kashatumilizwa.
Wa fi riwaya bu'itha ilayhi, kwani ashapewa tayari utume? Qala na'am, asema ndio. Qila marhaban, ambia karibu, marhaban bihi, tunamkaribisha.